Makaburini panatisha, na tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi tuseme, yani Mwenyezi Mungu ndiye anatuongoza, sababu sehemu ya makaburini sio nzuri kwa mtu yoyote, ila kwa sababu sisi ndo kazi yetu na ndo wito, kwa hiyo hakuna jinsi, inabidi tunakubaliana na yote. Ndio maana kuna mwingine unaweza ukalala usiku ukaota vitu vya ajabu, ukahisi labda marehemu anakutokea au anakuita, lakini kwa sababu ndio changamoto za kazi. Na ukijenga nyuma ya makaburi, kwa sababu usiku kuna tofauti yani. Unaona kabisa misalaba saa nyingine inawaka si nini pale, kwa lazima inaogopesha kiukweli yani. Ile kwa sababu sisi ni kazi. Na ndio maana kama hivi hapa tupo makaburini tunakaa, tunalala, ndio tushaanza ndo kazi zetu.
Unasema misalaba huwa inawaka?
Ya, kwa sababu kwa mbali inapomulika mwanga, unakuta kama zile labda mwanga mingine inang'aa kama vile au marumaru zile.
Mm.
Kwa hiyo siku za bwana pale kuna mtu anatoka au vipi?
Mm.
Kumbe kutokana na zile marumaru zilivyo.
Tulikuwa tunaambiwa ukipita makaburini usinyooshe kidole. Unafikiri kuna madhara kunyoosha kidole makaburini?
Kwa kimila na kidesturi inaweza kana ila kwa sababu makaburi ya tuko mjini na mjini kwa sababu mambo mengi sisi tunadharau mila na desturi.
Mm.
Lakini kwa mfano umeona kama mimi nimekaa hapa, ukienda sehemu nyingine unaweza kuona mtu kakaa kwenye kaburi.
Mm. Mm.
Hawezi kukuta kama ndugu yangu pale amekaa hapa, inakuwa tofauti. Lakini unakuta kama sisi kwa sababu tushazoea, unaweza kukaa unalala, lakini sehemu nyingine huwezi, au kuna dini nyingine yani huwezi kukalia kaburi.
Mm. Mm. Na kuna watoto ambao huwa wanapita eneo la makaburi, naona wengine wale kule kwa mbali sana wanacheza, lakini wengine wanang'ata kidole. Ile unafikiri ni nini?
Ile wanapita wanang'ata vile kwa sababu kwanza wanatushangaa, umeona?
Mm, mm,
Na ndio maana hata watu wanapita wanashangaa hivi. Wanatushangaa hivi. Hivi wao wanakaa makaburi wanafanya nini? Yaani wao hawana kazi za kufanya, hadi wanafanya kazi za makaburi ya umeona? Kwa hiyo unakuta kazi yetu kwanza ni ngumu na vile vile tunahitaji wito.
Kwa jina naitwa Musa Amiri, ni msimamizi na mhudumu katika makaburi ya Chang'ombe. Changamoto yetu kubwa na ya kwanza kabisa ni ishu ya kiusalama juu ya wapendwa wetu ambao wamelala katika eneo hili baina ya pande zote hapa, maana kuna makaburi ya Kiislamu na kuna makaburi ya Kikristo. Ninapozungumzia changamoto ya kiusalama, bi maana kwamba eneo lote husika linalohusu makaburi ya Kristo na Waislamu hayana fence, kwa sababu unaweza ukatupiwa maiti pale, asubuhi mnarudi toka jioni, mnaondoka nyumbani, asubuhi mnakuja mnakuta kuna binadamu mwenzenu ametupwa makaburini, ameshafariki, sio hayuko hai. Kwa hiyo hamjui nani kafanya hilo tukio. Kwa hiyo mnaanza tena simu kwa mwenyekiti, simu kwa mkuu wa kituo cha polisi, wanakuja kumwanza kumkagua, kumchukua, kuanza kwenda kuondoka naye, kujua nini kilichomsababisha mpaka yule anafika pale au anauawa na kutupwa pale. Kwa hiyo changamoto zile zote ni kwa sababu hatuna fence. Kwa sababu kwa hali ya kawaida binadamu huwezi ukamuua mwenzio afu ukaja ukamrusha juu ya ukuta. Hiyo sio kweli. Ila wanaweza wakafanya vitendo kama hivyo, wakumleta kwenye gari wakamshusha tu kama abiria, wakaenda wakamtupa chini, na ishawahi kutokea, ndio maana tunazungumzia.
mm.
Ni kitu gani cha ajabu ambacho ni kama mkasa au kilishawahi
Ndio.
Mauzauza.
kama mauzauza gani ambacho ulishawahi kukutana nacho ambacho hutokaa usahau?
Changamoto tuliyokutana nayo mwaka 2019-20 ile ya COVID-19, ile kwa kweli ilitutikisa kidogo. Ile ilikuwa changamoto ambayo huwezi ukaisahau. Kwa sababu ilikuwa si mchezo, yani kazi ilikuwa kubwa zaidi ya hivi tu ilivyo sasa hivi.
Kwa nini? Ukubwa wake ulikuwa wapi?
Ya bi maana kwamba kwa binadamu wenzetu, kwa sababu vifo vilikuwa vingi, yani vingi kiasi kwamba hata sisi wenyewe sasa tunaona muda wote ni kama ni riski.
Mm.
Kila siku lazima ustiri binadamu wenzio 10, 15 na kuendelea.
Kwa siku.
Kwa hiyo ilikuwa si mchezo ile changamoto ya COVID kwa kweli. Kwa hiyo kile ni kitu ambacho hakitotoka kwenye vichwa vyetu katika ya mazingira ya kikazi kuhusu changamoto ya kukutana
Mm.
Turudi kwa mateja ambao sana sana hao ndio wametuleta huko, kwamba wanatoa, wanang'oa misalaba, wanavunja, wanachukua nondo.
nayo.
Labda hasa hasa wao walikuwa wana kinachowatuma kuja huko ni nini? Au na unatoa wito gani kama mtu sasa hivi naona hamna, lakini kama kuna mtu ana tabia kama hiyo, jambo gani la kumwambia kama kumkemea? Karibu.
Asante. Changamoto ya kuhusu mateja na swala zima kama mlivyosikia la kuhusu misalaba, narudi tena pale pale, yani bado changamoto kubwa. Haya yote yanasababisha kwa sababu hatuna fence. Kwa sababu teja huyo teja tunamzungumzia, msalaba havunji asubuhi wala havunji saa 8 za mchana. Yeye ana muda wake maalum ambaye anajua muda huu pale hakutokuwa na mtu aina yeyote. Wahusika wa pale tayari sasa wameshakwenda majumbani kwao. Kwa hiyo yeye ndo anapanga muda wake, anatenga, anakuja na nyundo, anavunja kile anachokikusudia na kuweza kuondoka. Kwa hiyo unapofika asubuhi Ndio unakutana na ile changamoto. Kwa hiyo kwa watu mateja, kwa sababu mateja hakuna kwa mji wasio wajua tabia zao. Hata kiatu cha mwanao tu ndala shilingi 1500 akikuta anaipitia. Kwa hiyo katika nafsi yake anaona nikishapata chuma kimoja kiwili naweza nikaenda kutatua matatizo yako. Ile yote ni kutokuwa na hofu ya Mungu. Lakini kama ungekuwa wale watu wana hofu ya Mungu wasingefikia hatua hiyo, kwa sababu hata chuma wanachokichukua hakifiki hata kilo 2. Kwa hiyo hiyo yote kukosa hofu ya Mungu. Viongozi wa dini zote, kazi bado ni kubwa anayo ya kuelimisha jamii juu ya swala zima ya kiimani, jinsi ya kumuogopa Mungu au kuamini imani yake ile anayoamini. Sasa ukifikiria tu eti kweli mtu uchukue msalaba wa marehemu ambaye na wewe mwenyewe ni marehemu mtarajiwa, muda wote utaelekea huko, uchukue ukavunje kwa ajili ya kwenda kupima sekrepa. Kwa hiyo unaona ifikirishi, yani kiakili unaona kabisa huyu mtu ana matatizo fulani kiakili. Kwa hiyo hata sisi mnapokuja kutuhoji kama hivi, tunajua tunapowapa matatizo yetu ndio mwanzo wa kwenda kufanya utatuzi, kwa sababu nyinyi ndio mnaweza mkafikisha sehemu ujumbe sehemu tofauti tofauti na sisi.
Mm.
Kwa sababu hapa watu washakuja, viongozi wa serikali wanakuja, wanaangalia, tunaelekeza changamoto zetu, ukuta, ukuta, fensi, fensi, tunalia na ukuta, tunalia na ukuta. Tunasikia tu kwenye makaburi wenzetu sehemu fulani wanajengewa ukuta, lakini sisi hapa kilio chetu ni cha muda mrefu, kwa sababu hapa kulikuwa kunapita njia, ukitoka ukiingia nyuma kwenye makaburi ya Kikristo kulikuwa kuna nyumba kule za Swahili, ukiingia hapo unatoka huko unaondoka na safari zako. Lakini sasa hivi kutokana na yule mwenye godauni pale nyuma amenunua zile nyumba akapiga fence ya ukuta.
Mm.
Kwa hiyo ina maana wewe hapo mlipo nyinyi hata mkitaka kwenda kule tutawauliza mnaelekea wapi?
Mm.
Bimaana kwa sababu kule hakuna njia ya kutokea, tofauti na mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo mwanzo alikuwa na fursa nyingi ya kuweza, kwa unajua tu ni mpita njia, kumbe anapita na mambo yake mengi yake mengine, tofauti na mazingira ya hapa.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande fulani, kwa upande wa Kikristo kwa huku tumepata fence moja kule kwenye godown.
Mm.
Sisi tunachulilia huku mbele na maeneo hayo mengine kama mnavyoyaona.
Huku na kule zinapita pikipiki, ina maana huku daladala hazipiti.
Kule kustiliki angalau. Daladala zinapita maduka mawili zinaelekea Kariakoo na maeneo mengine Tandika huko.